Unamfahamu Kennedy Msonda aliyesajiliwa kutokea nchini Zambia na kutua katika mitaa ya Jangwani na Twiga, Dar es Salaam. Sasa nataka nikupe sifa yake, sifa zake kadhaa hivi ambazo anazo mshambuliaji huyu ambaye sasa amekuwa ni gumzo kwenye ulimwengu wa soka katika ligi ya NBC Premier League, lakini pia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo linaendelea hivi sasa, huku Yanga timu yake ikiwa ni timu shiriki. Katika mechi ya TP Mazembe pia ndani ya wiki hii hapa ameingizwa kwenye kikosi cha kafu cha wiki. Sasa nikupe moja ya sifa za Kennedy Msonda, huyu mshambuliaji kutoka nchini Zambia. Kwanza, sio mchoyo wa kutoa pasi kwa wenzake. Yaani yeye akipata nafasi, akiona hana uwezo wa kufunga, ni mwepesi sana kutoa pasi kwa mtu ambaye anamuona huyu amekaa vizuri anaweza kafunga. Lakini pili, anacheza kitimu zaidi kuliko kwa maslahi yake binafsi. Yaani yeye anapambana ili timu yake iweze kushinda. Hajali yeye afunge, hajali yeye acheze, lakini anacheza kitimu, anacheza ili timu yake iweze kupata ushindi. Lakini jambo la tatu ambalo hulifahamu kutoka kwa Kennedy Msonda ni kwamba hana mambo mengi uwanjani. Akipewa yeye anaangalia goli liko wapi, alifuate. Mambo ya chenga zisizo na faida hana kabisa. Hana sijui machachari machachari, yeye anaangalia goli liko wapi, huko huko ndo anakofuata. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama yupo mchezaji ambaye inawezekana kawa anaonekana ni bora kuliko Kennedy Msonda, huyo anajidanganya. Kennedy Msonda ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo wengi ya wachezaji wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Msonda, hasa kwenye hili la kucheza kitimu, maana tangu afike anaona anacheza kwa maslahi yake binafsi zaidi, pa kupiga anataka chenga, pa kupasia anampasia Mayele afunge. Hampi, yani kiufupi, huko tuendako anaweza kusugua benchi mno. Haya ni maneno kadhaa hivi na zile dondoo zinazomhusu mshambuliaji wa timu ya Young Africans Kennedy Msonda kutokea raia wa Zambia huyu. Na mimi nimekudondoshea hapo. Hii ni Hotu Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa kituo hiki.